Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhiri, na leo hapa walilahi alhamdu tuko na ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Alhabib Sheikh Mustafa ibn Isa wa Mbuva. Sheikh Mustafa, ndoa zimekuwa na ziko matatani sana. Kuna watu mpaka sasa hawajui nini maana ya ndoa. Tuombe kidogo tufafanulie hapa na utueleze darsa kwanza watu wafahamu kwanza nini ndoa, ndoa ni nini? Karibu.
Ahsante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nitangulize shukurani kwa uongozi wa studio hizi za Babu Salaam Online TV.
Naam.
Mwenyezi Mungu ahifadhi chombo hichi kwa zama hizi kuweza kizidi kunufaisha umma katika maeneo mbalimbali na watu mbalimbali na namna mbalimbali.
Amin, amin. Ya salam.
Nikushukuru sana Sheikh Ramadhan kwa swali ambalo umeuliza, maisha ya ndoa katika ulimwengu tulionao.
Maisha. Tuaba.
Ndoa ni kweli zimekuwa na changamoto nyingi, na inawezekana kila mmoja na akili ambazo Mwenyezi Mungu ametupa maarifa akawa na namna ya kujua changamoto hizi kwa nini zimesababisha haya. Kwanza ni sisi kama Waislamu.
Naam.
Mimi binafsi nilichochunguza, watu wengi hawajajua ndoa ni nini.
Allah.
Watu wengi wameoa kwa hisia kwamba nimemuona mwanamke niliyempenda ndio ninataka kumuoa. Na wanawake ni hivyo hivyo, wameolewa kwa hisia ya machaguzi kwamba nimeolewa na mwanamume ninayempenda. Lakini hata huko kupenda kwenyewe wanakokutaja ni neno ambalo watu hawajajua nini maana ya huko kupenda. Kadhalika watu hawajajua msingi wa ndoa katika maana yake. Ukiwa kama Muislamu, ingawaje unapotaja ndoa, hata asiyekuwa Muislamu ana ndoa,
Allah. Tayyib.
hata asiyekuwa na dini ana ndoa, kwa sababu yale mafungamano yanayopatikana yenye mahusiano kati ya mwanamke na mwanamume, akiona mtu tayari huyu ndio ninayeambatana naye kwa hisia zangu, anaamini ile ni ndoa. Lakini sasa sisi tunazungumza katika Uislamu. Ndoa katika Uislamu, lugha ya nje au lugha yenye kueleweka kwa Kiswahili cha wazi, ndoa ni dini, ndoa ni ibada.
Allah. Ni dini.
Angelikuwa anayeoa na anayeolewa ametangulia kujua kwamba msingi wa kwanza wa ndoa ni dini, ndoa ni ibada, basi moja kwa moja wakati anapotaka kuolewa au anapotaka kuoa, angelimuona Mwenyezi Mungu mbele yake, angeliamini hiki ninachotaka kukifanya ni mimi ndo kinapitia kwangu, lakini mwenyewe haswa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kile kitu angekiheshimu mtu na angekiogopa.
Sahihi.
Lakini sasa kwa nini sasa kama watu wamekosa kujua hayo, na basi ndoa bado pia watu wanaoana hivyo hivyo, hata hao wanaozungumzia ndoa kwenye msingi wa mapenzi au mishakuwa mtu mzima natakiwa sasa nioe, basi pia wameshindwa kujua msingi wa mahusiano ya ndoa kuwa imara na kuwa mazuri. Msingi wake wa kwanza ni subra.
Allah.
Kabla ya kufikiria maslahi na mazuri ambayo wewe unahisi ndiyo ndoa, basi subra iwe ni mbele kuliko. Ingelitangulia subra, basi kuna kinga kubwa sana ndoa hizi kuwa na msingi wa kudumu na manufaa yake ingepatikana kuwa ni makubwa zaidi.
Mashaallah.
Kwa msingi huo utaweza ukaona mathalan mwanamume na mwanamke wanapendana na wanaambiana mwanzo wa yale mahusiano yao. Mwanamke anasema mimi ninahitaji kuwa na mahusiano yenye ukweli. Mwanamume naye anasema nahitaji kuwa na mahusiano yenye ukweli.
Tayeb.
Sasa ili tujue mahusiano haya yana ukweli, lazima kwanza tujue mliyajenga haya mahusiano kwa sababu gani. Mkijua haya mahusiano mliyajenga kwa sababu gani, ni rahisi kujua ukweli huo mnaotaka katika mahusiano yenu. Mathalan, mwanamume anaweza akasema mimi ninamuoa huyu mwanamke au nimempenda kwa sababu ni mzuri wa sura yake, ni mzuri wa umbo lake. Na mwanamume naye anasema hivyo hivyo, mwanamke naye anasema nimemkubali huyu mwanamume kwa sababu ni mwanamume mzuri. Tena kuna machaguzi. Mwanamke anasema napenda mwanamume aliyekwenda hewani.
Tayeb.
Mwanamke anasema napenda mwanamume mwenye muonekano. Hapa kama itakuwa sababu ya kupendana ni muonekano na kwenda hewani, au kwa sababu ya maisha walionayo, kuna kipato, kazi nzuri alionayo, msingi wa ukweli mnaoutaka kwenye mahusiano hautakuja kupatikana, kwa sababu mmejenga mahusiano kwenye kitu ambacho hakiwezi kuendelea, hakiwezi kudumu. Uzuri hauwezi kuendelea. Watu namna wanavyokuwa, mabadiliko yanapatikana, na ziko sababu nyingi zinaweza zikapelekea mahusiano au uzuri wa mtu usionekane tena. Kwa hiyo utakapokwisha uzuri, maana yake ni kwamba uzuri ukiisha, mapenzi hayatakuwepo tena. Sasa utaona hata katika moja ya misingi ya wanaochuoni waliosema alhayatu zawjia la taqumu illa bihurmati wal mawadda. Maisha ya ndoa hayawezi kusimama imara, hayawezi kuwa mazuri mpaka kupatikane huruma na ukweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia Sheikh hapa katika mambo ya ndoa ambayo mada hii ya ndoa ambayo umezungumzia, na hasa watu wakiwa katika mafungamano ya ndoa, kwamba ndoa haiwezi kutimia ikiwa hakuna ndani yake ukweli,
Naam, ukweli na huruma
ukweli na huruma.
vimetajwa vitu viwili hivi. Maana yake ukimwona aliyekosa ukweli afu ukasema ana huruma, hata hicho hana.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko hadhir na tuko na Sheikh Mustafa Issa Wambuva kutoka katika ardhi ya Kingale, na hapa tuko katika mtanange huu wa Babu Salaam Online TV, na hapa tunachozungumzia ndoa ni nini, ndio kitu kinachozungumziwa. Ndoa ni kitu gani? Tufuatilie moja kwa moja kwa kupitia maneno mazuri yanayotoka katika kinywa cha ndugu yetu Sheikh Mustafa Ibn Isa Wambuva. Naam, tafadhali Habib.
Naam. Na tukiendelea katika kutambua kwamba mahusiano kwa nini yanavunjika, watu wamekosa subra, lakini watu wamebeba ubinafsi.
Okay.
Wanaume ni wabinafsi, wanawake ni wabinafsi.
Yani manake wote wawili wa binafsi.
Naam.
Mwanaume mbinafsi na mwanamke naye mbinafsi.
Na mwanamke pia ni mbinafsi.
Subhanallah.
Lakini bahati mbaya hawa wabinafsi wawili hakuna aliyegundua kwamba yeye ni mbinafsi.
Subhanallah.
Na Saidina Ali bin Abi Talib ana maneno anasema, man alima makanahu faqad naja.
Karamallahu. Allah.
Mtu aliyeitambua nafasi yake, ukatambua mimi ni mume kwa maana ya mume, na mwanamke akasema mimi ni mke kwa maana ya mke, hakuna kitu kitakusababisha, utasimamia vizuri nafasi yako.
La ilaha illallah.
Ninukuu maneno ya mtu mmoja wa hikma, na maneno anasema, kadhibun hina qalu alhubbu lilhabibi alula alawwal bal alhubbu liman rammama arruh ba'da inkisariha. Wa kuna watu wanasema yani mapenzi ya kweli mara nyingi yako pale mwanzo, pale mnapopendana kila wakati mtu anaweza kuvumilia. Anasema ni waongo waliosema maneno haya. Bali mpenzi au mapenzi ya kweli ni pale mpenzi wako atakapo imiminia roho yako mabembelezo, misamaha pale alipokuumiza, pale ndio pa kumjua mpenzi wa kweli.
Allah.
Wakati mko mwanzo pale raha, hata huwezi kumgombeza mtu bado. Wakati mtu akija kukuumiza, mwangalie sasa baada ya kukuumiza namna gani ameumia, amejidhalilisha mbele yako, anatafuta kila namna ya suluhu kupitia yeye, sio kupitia watu.
Allah.
Pale ndo unajua sasa, alana, sasa ndo nimejua huyu ni mpenzi wa kweli. Ambapo kinyume cha sasa ni mtu akikuumiza, basi wewe ulioumizwa umekimbilia kusema sikutaki tena, na aliyekuumiza hana mpango wa kukubembeleza na kukurai mpaka ufikie, mpaka alainishe moyo wako, mpaka afute kile kitu ambacho ametia doa katika. Kwa hiyo kumjua mpenzi wa kweli, subiri maumivu. Hata kumjua mume mzuri, sio zile siku za mwanzo namna alivyoshambulia wakati atakapokuumiza, amekukasirisha na ukamuonesha umekasirika, pale sasa ndio muda wa kujua mume nilionaye ni mume wa kweli.
Kwa hiyo nataka kuniambia Shekhe kwamba wakati wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV wanaendelea kutufuatilia mubashara kabisa hapa na kupitia hii Babu Salaam.
Naam.
Darasa yetu leo ni mambo ya ndoa.
Naam.
Umetueleza kwamba ili utambue kwamba huyu ni mwanaume wa kweli ni pindi pale anapokuwa na changamoto, zile kasoro zake zile. Ama kutambua huyu ni mke wa kweli, anapokuudhi maamuzi yako yanakuwa namna gani?
Naam.
Je, manake hapo utatumia njia ya kumrekebisha? Au ni mtu kama ulivyosema na wengi leo tunaona kweli kweli kwamba watu maisha yao yamekuwa ni maisha ambayo mtu anasema bora kuishi bachelor. Kumbe matatizo yameanzia hapa kwamba watu hawatambui kwamba mtu kutambua huyu ni mtu sahihi, kwamba huyu ni mume sahihi ama ni mke sahihi, pindi madhaifu yake
yatakapokujia
utachukua maamuzi gani?
Sahihi.
Manake kunachotakiwa pale pengine ni kuelimishwa, na wengine umpa talaka kwamba kwanza leo.
Unajua mfano mzuri ni mama.
Mama.
Mama mapenzi yake kwa mtoto wake ni mapenzi ya kweli.
Allah.
Kivipi? Mama hata umuudhi namna gani, sio hata kuonesha hasira yake, atakuonesha hasira yake, atazungumza ya kuzungumza, lakini hata kuacha.
Allah.
Kwa hiyo yeyote aliyekimbilia kuachana baada ya matatizo, hii ni dalili pia ya kujua wewe mwenyewe uanze kujitambua, simpendi kidhati huyu ninayetaka kuachana naye.
La ilaha illallah.
Otherwise kwamba kule kuachana na yeye ni neno tu unalitamka kwa ajili ya kumtishia, ili ujue sasa namna gani naye atanibembeleza, kwa sababu chakula cha mapenzi au chakula cha moyo kwenye mapenzi ni mabembelezo.
Allah.
Sasa wanaume wengi tumekosa mabembelezo.
No.
Wanawake wengi wamekosa mabembelezo. Mahusiano ya ndoa ni mapenzi ghali sana. Hamwezi kuyapata kirahisi rahisi tu mdumu nayo bila kupitia changamoto zake. Hili lazima tulitambue.
Allah.
Lakini mahusiano ya ndoa yanahitaji urafiki. Urafiki. Ukikosa urafiki kwenye mahusiano ya ndoa, kwamba nyinyi saa zote viko vitu mtaficha na kuna vitu mtaambiana, kwa kweli suala la urafiki ndio pia ni jambo limenyima watu wengi mahusiano ya kweli.
Allah. Katika hicho kipengele ambacho umekizungumza hapa, kweli tumeona baadhi ya ndoa za jamaa zetu, baadhi ya ndoa kwamba mwanamke, yani wanaishi mume na mke, lakini shekhe utadhani maadui.
Sahihi.
Yaani maana yake hawa watu hawajui utaratibu wa ndoa, ama ndio hicho kitu unachokizungumza nyuma kwamba ama walilazimishwa kuoana?
Sio kulazimishwa. Walioana kupitia hisia zao, lakini bila kujua maana ya kile kinachotakwa na hisia ni kitu gani. Ulipomwoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, maana yake wewe humpendi yule, unapenda kile kilichokuwa kwake. Kilichokuwa kwake ni uzuri, alafu kuna na yeye mwenyewe sasa mwenye huo uzuri.
Okay.
Ule uzuri ukija kuisha, anaweza akapatwa na mitihani mbalimbali, uzuri ukaisha. Kuna watu wanapata ajali, uzuri hautapatikana, mtu atavunjika meno, mtu ataharibika sura, mtu atakonda mwili, hautakuwa na nuru.
Tayeb, tayeb.
Pale ndipo kujua sasa kuna mapenzi ya kweli.
Allah, la ilaha illallah.
Pale ndipo kujua kuna mapenzi ya kweli. Kwa hivyo na hii hali ya watu kushindwa kuyajua hayo yote, ndio utaona ni kama ule msemo waliosema Waarabu, likulli jadidi ladha, kila kipya ni kitamu.
Mashaallah.
Maana yake sasa mtu anapokwenda miaka imekwenda imekwenda, maana yake tayari ule upya umekwisha. Lakini je, umesahau ndio yule mwenye ule uzuri ambao ulikuvutia? Sasa unataka uangalie utu wako uweke pale, anza kuweka. Ni kama vile mapenzi haya yako katika maeneo mengi. Kuna mapenzi ya mke kumpenda mume, mapenzi ya mke kumpenda mtoto, mume kumpenda mke, lakini kuna mtu anampenda mtoto wake. Mtoto wako hata awe vipi, akiwa kitandani wakati anaumwa, hali yake imekuwa ni mbaya, ndio mapenzi yanazidi kwa sababu ile huruma. Wakati mtoto wako amepata ufukara, hana kitu, anadhalilika, ndio mapenzi yanazidi kwa mzazi. Hata mwanandoa inatakiwa hivyo hivyo.
Allah.
Pale mume atapokuwa ameharibikiwa na mambo, kwa sababu haya mapenzi kuna muda tunagawana. Kuna kipindi cha mwanamke anatakiwa yeye ndio aweze kutamata, kustarehe na mapenzi ya mume tu.
Allah.
Na kuna kipindi mwanamume anatakiwa astarehe na mapenzi ya mke tu. Vipi? Kipindi mwanamume akiwa na hali nzuri ya afya na uchumi, anatakiwa amthamini mke wake kwa kumpa vipawa mbalimbali, nguo nzuri. Ulimwengu tulionao sasa hivi kutoka na mke wako, ulimwengu tulionao sasa hivi kumfanyia kila ubora.
Tayeb, tayeb.
Lakini wakati hali yako itakapokuja kuwa sio nzuri, umepoteza kipato, huna tena uwezo vile vitu, sasa ni muda wa mwanamke kusema, mume wangu, mimi niko na wewe, siwezi kukuacha.
Allah. Ya salam.
Mimi niko na wewe, utapata tu, kwani hukuzaliwa ukiwa mnavyo kama ulivyovipata mara ya kwanza. Sasa huu ni msimu tu hunao, utapita, vitakuja tena vingine. Kwa hiyo usipate huzuni mume wangu, mimi niko na wewe, ukiwa nacho na ukiwa huna.
Tayeb. Allah. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko hadhir na hapa mambo mazuri yakiendelea hapa katika hii Babu Salaam Online TV. Sheikh, tukushukuru sana kwamba tumestafidi kwamba kutambua uhalisia wa ndoa.
Sahihi.
Watu wanandoa wanatakiwa wafuate utaratibu ambao umeuelekeza ili waweze kufanikiwa katika maisha ya ndoa, na hasa kutuelekeza kwamba wake zetu tuwafanye kuwa marafiki zetu, kuwafanya watu wasiri wetu, na pindi tunapokuwa na mali, tuna uwezo wa mali kadhalika, maanake tuwaweke karibu wake zetu. Lakini nimalize kwa dakika chache zilizobakia ili tuweze kufunga kipindi chetu hichi. Kuna wako ambao wako kwenye ndoa kama ulivyozungumza, sija mwisho neno nichukue neno la mwisho kwamba mtu mwanamume anapokuwa anafanikiwa katika maisha huwa mara nyingi hawajali familia yake. Yaani mtu ana pesa, ana kila kitu, lakini ajabu hajali familia yake. Unakuta hata chakula chenyewe cha nyumbani kinakuwa ni dhiki, lakini mume ana pesa. Lakini siku atakapokuwa amefilisika, hana, ndio mtu anaanza kupiga goti kwa mke wake, mke wangu nisamehe, wewe ni mama watoto wangu, si na nini na nini. Sheikh, wewe unazungumziaje hili?
Hapa ndo pale niliposema aliyeitambua nafasi yake amefaulu.
Allah.
Huyu mwanamume aliye wakati yuko na hali nzuri hakumthamini mke wake, alipanda mti mbaya.
Mti hauna kivuli tena, mti wenye madhara kwenye moyo huyu mwanamke. Kumbuke hata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, mioyo imeumbwa kumpenda anayefanyia mazuri, wa bughdhi man asaa ilaiha, na kumchukia anayefanyia mabaya.
Allah.
Sasa huyu wakati ana hali nzuri, ilitakiwa atende aina ya wema kupitia mali yake. Hata maneno mengine Mtume anasema ifu a'radhikum bi amwalikum, zilindeni, ziteteeni heshima zenu kwa mali zenu.
Tayeb.
Ungemfanyia ukarimu huyu mwanamke, una uwezo mzuri, ukaangalia huyu mwanamke wazazi wake wanalala katika nyumba mbaya, na kwenda kumjengea, kuwajengea kwao.
Allahu Akbar. Kwao.
Hapo hapo huyu mwanamke baba yake na mama yake hawana mavazi mazuri, ukawafanya wamekuwa maridadi.
Allah.
Wallahi mwanamke huyu wakati ukifika umefukarika, ndio utajua innaha shaitan, ni mwana huyu ni shaitan au ni mtu.
Allahu Akbar.
Na si rahisi. Atakapofika mahali hayaoni yote yale, anakukimbia, akahadalika, kwa sababu sasa njaa imempata. Hapana. Ukifanya haya ukiwa ni mukhlis, tena usifanye kwa sababu unataka nije nilipwe na huyu mwanamke wakati nikifukarika. Wewe fanya kwa sababu huyu ndio ninayempenda. Maana yake ni hivi, mapenzi juu ya mke ni kumfanyia kila wema kwa sababu nampenda. Raha yangu ni kwa sababu nampenda, ndio maana namfanyia, sio nafanya ili kwa sababu anipende. Suala la yeye akupende ni kitu kingine.
Kitu kingine.
Wewe ni unafanya kwa ajili nampenda, moyo wangu unasikia raha kumfanyia ninayempenda wema. Ukikosa hilo, unataka ufanye ili huyu apatikane na yeye alete yale malipo, utakuja kukosa. Ndio maana pale utakapokuja kukosa, maumivu yako na hasira yako ni kubwa.
Allahu Akbar.
Lakini hata ulimfanyia kwa sababu nampenda, nafanya wema kwa ninayempenda, kwa sababu raha yangu ni kumfurahisha ninayempenda, hata ukija kukosa, pale anapokuwa yeye anavikosa na anaumia, wewe utakuwa unaumia kwa sababu nimekosa, sina tena cha kumfanyia. Hauumii kuwaza huyu niliyomfanyia yote haya alafu bado tena ananifanyia hivi, hautaumia na hilo.
Mpenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri hapa katika kinywa cha ndugu yetu Fadhilatu Shekhe Mustafa Isa wa Mbuva, chuma hichi ambacho kimezaliwa katika ardhi ya Kingale na hapa ni Babu Salaam. Bwana Shekhe Mustafa, kwa dakika chache zilizobakia ili tuweze kufunga mtanange huu, nini la kuambia sasa wanandoa?
Kwa kuambia wanandoa washikamane na subra. Washikamane na subra wanandoa ni jambo namba moja kabisa. Kwa sababu as-sabru murru awailuhu wa akhiruhu ahla min al-asal. Kuvumilia ni kuchungu mwanzo wake, lakini mwisho wake ni tamu kuliko asali.
Tayib. Allah, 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 Allah.
Kwa hiyo vumilia, wakati huo huo usiwe mbinafsi katika mapenzi.
Mapenzi.
Usipende kwa sababu unataka upendwe. Wewe moyo ufanyie tu asili yake, ni ukiufanyia mapenzi wenyewe utakupa mapenzi tu.
Allah.
Hiyo ndo asili ya moyo.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, niweze sasa kufikia tamati hapa. Tuwashukuru wote ambao wanatufuatilia katika channel yetu hii ya Babu Salaam Online TV. Hii ni darsa ya ndoa. Kipindi kijacho tutaendelea na mwendelezo malezi ya ndoa. Sasa ndoa tumeitambua, sasa ni kwenda kutumikia ndoa. Mwanaume ana nafasi gani kwa mke wake? Ndipo tunapokwenda kipengele cha pili. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqai.